Kwa jina ni Dominic Shaw, mkurugenzi wa Kili Fair Promotion Company Limited, na leo ni siku ya pili ya public, ila ni siku ya tatu ya Karibu Kili Fair. Kama unavyojitazamia ni kama ni family day, uwanja umesheheni watu, watoto, watu wazima, na kwa leo tuna program tofauti tofauti, ila kubwa zaidi leo ni Uganda Day. Tumekuja na siku za mataifa tofauti tofauti za East Africa ili kuweza kuonyesha ama kudemonstrate culture zao. Kwa hiyo kwa leo ni Uganda Day na kwa kesho tutakuwa na Zanzibar Day. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji kuja kula urojo na kujionea Zanzibar na kitu gani, kesho ndio siku yao. Lakini kwa leo tumepata lot of dances za culture kutoka Uganda na wamesheheni kila kona. Leo tunaona kila mtu amevaa Kiganda, hata za Kiganda. Lakini kubwa zaidi tuna workshop ambazo zinaendelea ambazo zina mafunzo tofauti tofauti ambazo zinahusiana na improvement ama jinsi ya kutengeneza biashara yao kuwa bora zaidi. Kwa hiyo viwanja vya magereza ama vya Karibu Kili Fair vina elimu kubwa sana, lakini vina burudani za aina tofauti tofauti. Kwa leo usisahau, leo ni ule usiku wa burudani ambao tuna Sounds of Kili, tutaanzia saa 1 mpaka kuchee. Kwa hiyo jamani, leo msikae nyumbani, mkiamka hapa mnaondoka moja kwa moja kwenda makanisani. Sport tourism kwa leo kama umeona tumelaunch na Simbu ambaye ni mwenye rekodi ya kukimbia hapa Tanzania na dunia nzima. Ina maana kubwa sana. Utalii una vipengele tofauti tofauti. Utalii, kuna utalii wa wanyama, kuna utalii wa kupanda mlima, kuna utalii wa bichi, lakini kuna utalii wa michezo. Michezo ni sehemu kubwa, kubwa sana ambayo inachukua utalii wa aina tofauti tofauti. Kwa mfano, wakimbiaji, mtu anavyotoka sehemu moja kwenda nyingine kwenda kukimbia ni tayari ni mtalii tayari. Kwa hiyo kwa upande wa Karibu Kili Fair tuna promote sport tourism ama utalii wa michezo kwa kupitia mlima Kilimanjaro ambao tumeulaunch leo na mkimbiaji maarufu duniani ambao ni Simbu. Kwa hiyo tuna encourage vile vile watu ambao wanasafiri. Kwa mfano Simbu leo akitoka hapa akaenda Marekani, anatangaza Tanzania. Na tunaweza tukatumia wakimbiaji wengine wanaendelea kutangaza Tanzania. Kwa hiyo sisi kwetu wakimbiaji, wacheza mpira na michezo tofauti tofauti bado ni watangaza utalii ambao tunatakao tuwatumie kuitangaza nchi yetu ya Tanzania pamoja na vivutio. Kweli na buyers wasiopungua 1600 kwa mwaka huu. Mwaka jana tulikuwa na wachache sana, lakini mwaka huu wimbi limekuwa kubwa. Nadhani kwa sababu ya kiu na marketing tunayoifanya dunia nzima, tumekuwa na mwamko na wingi wa watu ambao ni international. Tuna watu kutoka zaidi ya nchi 40 wako katika viwanja hivi, lakini kubwa zaidi waonyeshaji tunao zaidi ya 550 kutoka zaidi ya nchi 14.